Poa vipi?
Ni aje? Uko poa?
Mzuka kabisa.
Nimeona collab yako umefanya na Nikki Wa Pili.
Yeah.
Rappers kibao kutoka Arusha ungeweza kuwashirikisha kwa sababu najua una chembe chembe za A-Town, Arusha Girl na issues zingine kama hizo.
Yeah.
Kwa nini ulimchagua Nikki Wa Pili?
Nikki Wa Pili alinichagua mimi naweza sema.
Okay.
Leo kwa studio alisikiza track akasema ameipenda, kwa hiyo akajump on it. Yeah, the rest is history. Of course Nikki akisema amependa nyimbo yako, what else do you say?
True that.
Unasema asante, karibu.
Yes.
Yeah.
Bana, tuna record label mpya Tanzania na tuna msanii ambaye anatambulishwa kutoka kwenye record label mpya. Bro, ni aje? Unaitwa nani?
Poa vipi bro? Naitwa H Mzazi.
H Mzazi. So label yenu inaitwaje?
Yeah. Dona Records.
Dona Records.
Records.
Msanii wa kwanza amesajiliwa kwenye record label anaitwa Ima Shante.
Yeah. Ima Shente, kijana wangu.
Ima Shante, karibu kwenye show bro.
Yeah, asante.
Wafahamu muziki aina gani wewe?
Nafanya Bongo Flava.
Relax mzee. Unafanya nini?
Nafanya Bongo Flava.
Unaimba yani, unafanya Bongo Flava, right?
Yeah, naimba, it's me. Yeah.
Of course, so ata perform na tutatazama video yake mpya, lakini ni baada ya performance ya Feza Kessy.
Yeah, right.
Of course, kaa kijanja janja nini, uonekane mjanja ili uweze kutengeneza mkwanja hapa town. You ready for this yo? I need to see that video man, so we do something hapa.
Hey, let's go.
Sisi wote wajanja wajanja. Soma ujanja hapa town is the business yo. Go. Yeah, it's your boy. Yeah.
Hey, janja.
Oh. Hey.
Iwe, iwe, ikibidi posti paka iwe, ikibidi posti paka iwe. Iwe, iwe.
East Africa Radio.
We only live once, we only live once. Ukiwai, ukiwai. We only live once, we only live once. Ukiwai, ukiwai. Iwe, iwe. Ikibidi posti paka iwe. Ikibidi posti paka iwe. Hey, watoto sikanyagi na kanyaga kobasi. Hakuna nafasi, mirija ya jakaya ina maguna nyasi. Ila sio kwa basi, kutafuta ni ibada. Easy man, wewe tembea kwa Mungu na irizi then. Kama jasho alivuja utameza sana mate. Kama macho yafungi ndo stress zikupate. Watu wanakunja mjini wapewi pasi ka kijanja. Watu wanamunga ukatajwa mwendo kasi ka kijanja. Watu wanafunga mchongo somi kasi ni viwanja ka kijanja, ka kijanja, ka kijanja, ka kijanja. We only live once, we only live once. Ukiwa
We got Feza Kessy on the record, we got Nikki Wa Pili kwenye hiyo rekodi. Miongoni mwa comments ambazo unakuwa unazipata kutoka kwenye video za Feza Kessy ni either Feza Kessy anapenda video za utoto utoto, katuni katuni, video zako zina rangi nyingi, unaona bana, na issues zingine kama hizo. But anyway, that's the video. Unaweza kutupia comment yako muda huu kwenye Friday Night Live. Imashante, si ndio nimepatia?
Yeah, Imashente.
Imashante, right? Yes, Imashante, upcoming artist kutoka kwenye record label mpya inaitwa Dona Records, kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, na ana video yake mpya inaitwaje video?
Yale yale.
Yale Yale. Okay, hii ni video kwa ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. So, upcoming artist, eh?
Yeah.
Unanitajia sasa hivi role model wako kwenye Bongo Flava Tanzania nzima. Ambaye yani wewe hamna mtu anakwambia kitu au unamkubaliwe huyo.
Nawapenda wengi. Napenda kufuatilia wengi. Yeah.
Huyo hawajakufundisha kufanya interview kwenye record label yenu?
Kweli Sam, napenda wengi.
Ukiulizwa swali kuhusu role model wako unamtaja huyu jamaa bana, mimi nilikuwa namwangalia long time kitambo nini, nilikuwa namkubali, nilikuwa napenda kufuata nyayo zake na issue zingine kama hizo.
Yeah.
Na maana ya role model, unless huna.
Yeah. Kwa Tanzania hapana, kuna mtu anaitwa Lion Leslie ndio nilikuwa namfuatilia sana.
Ryan Leslie kutoka Marekani ndio role model wako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tanzania hamna role model wako.
No, yule ndo mtu ambaye nilikuwa napenda kumfuatilia kwa sababu mimi napenda sana kufanya production na kuimba pia.
Okay.
Kwa alikuwa anani-inspire kwenye kuproduce music na kuimba.
Yes.
Yeah. Ni mtu ambaye ana produce na kuimba, nadhani unafahamu.
Yes. Wasanii wakubwa Bongo Flava mjitume sana. Wasanii sasa hivi wanatoka na nyeso ma role model wao.
hata mimi.
Hata Feza imesimama hapa.
Man.
No, ni yule mtu ambaye alikuwa ananivutia.
Ah.
Nampenda na nilikuwa napenda kumfuatilia. Muda mwingi nilikuwa nachukua
Unaongea unajua
muda mwingi anachukua kuangalia kazi zake YouTube hivyo, yani almost kwenye laptop yangu amejaa yeye.
kazi zake. Ndio.
Yeah.
Da.
Wasanii Bongo mbili mjitume jamani. Eti tuje na mimi najiingiza.
Tumo.
Bana, tutazame video ya Ima Shanta kutoka Donna Records.